Bali mimi ni Dr. Kanoni. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo inaendelea katika jamii yetu, hasa kwa vijana wa kike na vijana wa kiume. Kwa leo nazungumzia kuhusu swala la kujichua, kumaanisha kupiga masturbation. Mtu ambaye anajichua mara kwa mara, aidha ni mwanamke au mwanaume, uko na hatari kubwa sana ya kupata shida nyingi hasa za upande wa uzazi. Lakini tambua kuwa wewe ambaye unajichua inaweza kukufanya uwe dhaifu katika sehemu nyingi, namaanisha kimwili, kiakili, lakini pia katika utambuzi wako. Yaani vile unaanza kujichua huwa ni vigumu sana kuacha, kwa sababu jambo la kujichua kumfanya mtu awe mtumwa. Lakini pia uume wake hukosa nguvu, yani namaanisha unaweza ukapoteza ile sperm count, sperm mobility na sperm quality, yani uwezo wa nguvu zake za kiume, wingi wa nguvu zake za kiume, idadi yake haiwezi kawa sawa na mtu ambaye hajajichua. Kwa mtu ambaye anajichua, akiona tu zile picha, ile mind inabaki inawaza kujichua, kwa sababu mtu huyu huwa anaridhika zaidi anapoona picha za utupu tofauti na kuona mwanamke halali. Lakini nini kifanyike ili uache kujichua?